Mchana kutwa maofisa wa idara ya upelelezi wamekita kambi katika chuo kikuu cha Maasai Mara, kaunti ya Narok, kuendelea na uchunguzi kuhusu ufisadi na wizi wa fedha katika chuo hicho. Uchunguzi huo umeanzishwa kufuatia makala ya ufichuzi yaliyoangaziwa na runinga ya Citizen kuhusu wizi huo. Wafanyakazi wa chuo hicho walijitolea kukusanya ushahidi dhidi ya Naibu Chansela Profesa Mary Walingo aliyedaiwa kuhusika. Hii leo maofisa hao walibeba tarakilishi na stakabadhi muhimu kutoka ofisi ya fedha chuoni humo. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko Narok kwa sasa katika chuo kikuu cha Maasai Mara na tunaungana naye moja kwa moja kwa maelezo zaidi. Hassan, habari za jioni na ni yapi ambayo ameweza kugunduliwa kufikia sasa?
Naam, mzuri sana Swale, na yale ambayo yameweza kugunduliwa kutoka sasa ni mambo ambayo bado hatujaweza kufahamishwa. Tuko hapa tuko nje ya chumba ambacho maafisa wa DCI pamoja na maafisa wakuu wa chuo hiki wanaendelea kufanya mazungumzo, vile vile kabisa mahojiano kuambatana na swala zima la ufichuzi ambao uliweza kufichuliwa hapo jana. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri subiri tu hapa katika chuo hiki cha Maasai Mara, lakini kile ambacho tunaweza tukasema ni kwamba tuliwaona maafisa wote ambao waliweza kutajwa katika taarifa yake Jamila hapo jana, na walikuwa katika chuo hiki. Kazi nyingi ilikuwa inaendelea katika chuo hiki, ikiwa ni siku ambayo wale wanafunzi wa mwaka wa kwanza walikuwa wanaripoti kwa mara ya kwanza kabisa, wakifanya kusajiliwa tu. Usajili wa wanafunzi ulikuwa unaendelea katika eneo hili. Kwa hivyo wote ambao walikuwa wameweza kutajwa hapo jana, basi walikuwa katika chuo hiki wakiendelea na pilika pilika zao za hapa na pale, kabla ya maafisa wa usalama kufika katika eneo hili na kuanza kusema nao. Yule dereva anayejulikana kama Nur tulimuona akitoka na kuingia kwa gari lake ndogo hii leo, na vile vile kabisa yuko humo ndani pale ambapo wanafanya mazungumzo na maafisa hao wa usalama, wakiendelea kuhojiwa, kutoa tu taarifa wanayojua kuambatana na ufisadi huu ama tuhuma za ufisadi ambazo zinakumbana nao kuambatana na swala zima la ufichuzi ambao ulifanyika hapo jana. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri iwapo watakuwa ni wenye kukamatwa ama ni wenye watakuwa ni wenye kuachiliwa ili uchunguzi uendelee na wawe wenye kukamatwa hapo baadaye. Ni swala la kusubiri na kuona, lakini tutakuwa hapa tunaendelea kukita kambi hadi wakati ambapo mahojiano hayo na maafisa wa DCI yatakamilika, ili nasi tupate tathmini kamili ya ni nini haswa kinachoendelea, nasi tukuwe tunajua nini haswa tutakuwa tunakueleza hapo baadaye.